Sikiliza, wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Kwa hiyo ukimpata mtu ng'ang'anie. Wenzako waling'ang'ania hawajaolewa, wameenda kujifikirisha hawajaolewa, wameenda kufua hawajaolewa, wamekata viuno vyote wamemaliza hawajaolewa.
Amina baba.
Unajua ukimpata mng'ang'anie. Wewe mng'ang'anie Yesu, mwanaume ang'ang'aniki. Mng'ang'anie Yesu, mwanaume ang'ang'aniki. Na ukitaka kuumia au ukitaka kufa kifo cha mbwa, ng'ang'ania mwanaume.
Ndio.
Hata ukiolewa, ukitaka ufariki mapema kabla sio siku zako, mng'ang'anie kiumbe anaitwa mwanaume. Huyo ni virus hatari kwa kutokea duniani. Nikwambie ninachokwambia. Nikwambie ninachokwambia. Juzi kuna mtu mmoja akaniambia, kwa nini wanawake wana mapepo? Wanawake wengi wana mapepo sababu wanaangalia virus.
Amina.
Ndio maana ukienda mahali popote wanawake wanaogopa mapepo, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye asipokaa sawa anaweza kuruhusu mlango wa mapepo mengi kuingia kwa sababu ya maumivu anayokutana nayo. Na ndio maana ukitaka kuishi maisha ya amani kwenye dunia, mwanamke ishi kwa imani tu. Yaani ukitaka kujua siri mwanamke ni biashara na nani, wewe muamini Bwana mume wangu hajatoka na mwanamke yote.